Hayo alifiliwa na mzazi wake na yeye ni Muislamu, Muislamu mgeni, na Muislamu na mzazi wake aliyekufa si Muislamu, atafanya vipi? Naam, ikiwa kama pako wasiokuwa Waislamu wakamzika mzazi wake, ambacho anahitajika yeye ni kuwepo pale kilioni na kusaidia kazi zingine za kuandaa chakula na kupokea pole ambazo atakazozipewa, na yeye anaruhusiwa kuwapa pole ndugu zake wengine ambao wako pamoja naye. Hayo tena anaruhusiwa kufanyika, lakini asimsalii wala asiende kumzika, asimsalii wala asiende kumzika wala asimwombei dua nzuri, kwa sababu Allah anasema wama duau lkafirina illa fi dalal, dua ya makafiri si upotovu mtupu tu, na ukimwombea kafiri dua si haikubaliwi. Na kwenye Suratu Tauba aya ya 113 takriban, Allah tabaraka wataala akasema makana, haifai kwa mtume, makana ala nabii au makana linabii walladhina amanu an yastaghfiru lilmushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Haifai kwa mtume na waaminifu kuwaombea dua watu wao wa karibu baada ya kubainikiwa kama ni watu motoni. Yaani Mtume sallallahu alaihi wasallam haruhusiwi kumwombea baba yake dua, mama yake dua, asema ni watu motoni. Na maswahaba pia haruhusiwi kuwaombea dua wazazi wao ni watu motoni. Huyu ni mtume na maswahaba, mimi na wewe. Kwa hiyo yeye haruhusiwi kumwombea mzazi wake dua aliyekufa kafiri, haruhusiwi kumshindikiza kwenda kumzika. Ndio kauli ambayo ina nguvu hiyo, au kauli kinyume na hiyo, lakini hiyo ndio inadhihirika na wafiki dalili, kwa sababu Allah tabaraka wataala alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tusalli ala ahadin minhum mata abada wala taqum ala qabrihi, usimsalie yeyote atakayekufa miongoni mwa hao wanafiki abada, wala usisimamie kwenye kaburi lake. Ikiwa munafiki ambaye anashiriki pamoja nasi swala msikitini haruhusiwi kusaliwa, vipi yule kafiri ambaye anaingia kanisani? Na ndio maana hata Allah tabaraka wataala akaweka sababu na ila ya kumkataza mtume asiende kuwazika, akasema innahum kafaru billahi wa birasulihi, kwani kwa sababu walimkufuru Allah na mtume wake, walimkufuru Allah na mtume wake. Ndio maana usiwasalii, usiende kuwazika. Kwa hiyo na huyo na mzazi wako alimkufuru Allah na mtume wake, kwa hiyo hataenda kuzikwa, hataenda au usiende kumzika wala kumsalia wala kumuosha wala kumvisha sanda, Allahumma ikiwa kwamba hamna wa kumzika, hapo ndio utaenda kumtupia kwenye shimo. Walipopigana vita ya Badri maswahaba na akiwepo kiongozi wao Mtume sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anhum, walipowaua makafiri wengi takriban 70, waliona maiti zao zitabaki pale juu zitanuka kwa watu watapita wasafiri, ikabidi wakawachimbia mashimo alqalalib, wakawatupia mule. Na amu Rasul Abu Talib alipokufa si Muislamu, Ali alikuja akamwambia Mtume, mata amuka dhal, Mtume amekufa ami yako mpotovu, ufanye vipi? Mtume akasema idhhab fawarihi, nenda umtupilie, yani mweke kwenye shimo, usimziki kwa heshima na mweke kwenye shimo. Kwa hiyo sahihi yeye asiende kuwazika, asiende kumzika mzazi wake na asimwombee dua ya rehma, na pia asimuoshi na asimviki sanda. Wallahu a'lam.